Mwenyekiti wa Chama Taifa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na viongozi wengine waandamizi wa chama, ndugu wanahabari, mimi majina yangu ninaitwa Rose John Mayemba, ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Njombe, na nilikuja hapa Mwanza kwa ajili ya kushiriki pamoja na mambo mengine, lakini pia nilikuja ili niweze kushiriki na wenzangu kwenye kongamano la kudai katiba mpya. Kwanza kwa niaba ya wenzangu ambao wote tulikuwa mahabusu, nimshukuru Mungu kwa sababu tumetoka tukiwa salama, na hata tungetoka bila kuwa salama bado tulikuwa radhi kwamba chochote ambacho kingetupata, iwe kutoka tukiwa wagonjwa, kutoka tukiwa tumekufa, ama kutoka tukiwa katika hali yoyote ambayo hatukwenda nayo mahabusu, tulikuwa tumeshakubali iwe ni sehemu ya gharama ambazo tulipaswa kuingia katika kipindi hiki muhimu cha kudai haki, uhuru na usawa kupitia katiba mpya. Nakumbuka ilikuwa ni juzi tarehe 17, mimi nilikuwa nipo barabarani tu natembea, nimevaa t-shirt yangu ya katiba mpya, nikakutana na askari wakaniuliza, kwa nini umevaa t-shirt ya katiba mpya? Nikamwambia nimevaa, hii ni nguo nimevaa, kuna shida gani? Wakaniambia rais amekataza mambo ya katiba mpya, kwa nini unavaa t-shirt ya katiba mpya? Twende kwenye gari. Kwa hiyo ni kweli wakanichukua, nikaenda kwenye gari, tukaenda kituo cha National Police Station, na nilipoingia pale ndani nilikuta wenzangu wachache na bahati na wakaja wakaongezeka na wengine. Kikubwa ambacho nilitaka kuzungumza ni kwamba tulipokuwa pale ndani, na ni kwa nini nimesema kwamba tunashukuru Mungu tumetoka tukiwa salama, kwa sababu mazingira ya namna walivyotukamata hayakuwa yakiashiria amani kwetu. Walitukamata katika namna ambazo hazikuwa salama, na hata tulipofika pale ndani, baadhi ya maaskari walipokuwa wakitutreat, walikuwa wakitutreat tofauti na taratibu zinavyotaka. Kwa mfano, mimi pamoja na wenzangu wanawake niliokuwa nao, kuna askari mmoja alikuja ambaye bahati nzuri baadaye tulimtambua kwa jina la Gerald. Alikuja akawa anatutukana matusi ya nguoni kabisa bila uoga, sisi wanawake. Na mimi nilipata ujasiri wa kumuuliza kwamba sisi tumeingia hapa ndani, hatujakataa chochote kufanya, tumetii sheria zote, kila mlichotuambia tumefanya. Unatutukana kwa kutumia sheria ipi? Kwa nini unatutukana? Na nilipomuuliza kwa nini unatutukana, akaniita njoo hapa, wakaanza kunishambulia, walinipiga sana kwenye mashavu, kwenye shingo, na baadaye wakalazimisha niende nikachukuliwe maelezo, nisirudi tena mahabusu. Nikaenda nikachukuliwa maelezo, na tuliporudi kuna jambo nadhani walilihofia, walituondoa sisi wanawake wote pamoja na wenzangu sita, walituondoa kinyemela, wakatupeleka Central Police Station. Na tulipofikishwa pale, tumeingia ndani. Ikumbuke kwamba tulikamatwa saa asubuhi, mida saa 2 saa 3 asubuhi. Tumeingia pale, kuna mwenzetu alikuwa anaumwa sana, alikuwa analalamika sana maumivu ya kichwa pamoja na kifua, na tuliomba sana watusaidie dawa, walikataa. Na tuliomba ndugu zetu angalau watuletee dawa, ndugu zetu walipoleta dawa inasemekana walikataa. Lakini mbali na hayo, bado tulilala bila kula, yani masaa 24 tuliyoshuhudia hatujala. Na tulipotoka mahabusu tunaambiwa kwamba chakula kililetwa, tulikuja tukaleta chakula, lakini askari walikataa kuruhusu chakula kiingie kwetu eti kwa sababu kimechelewa kufika. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kujiuliza, mimi na wanawake wenzangu, na pengine hii iwe ni swali kwenu pia, mjitafakari, kama sisi wanawake ambao tumekwenda mahabusu kwa ajili ya kudai katiba mpya wameweza kutuzaba vibao bila aibu. Tena askari ni mwanaume ananizaba mibao mfululizo bila aibu. Mimi mwanamke ambaye ninasimama kutetea katiba mpya, vipi kuhusu mahabusu wengine ambao pengine wamesingiziwa wameua, ama wamesingiziwa wameiba, ama wamesingiziwa kesi yoyote ile, wako pale mahabusu, namna wanavyowatendea ni namna gani? Kama sisi Tunatendewa haya, wale wengine wamefanyiwaje? Asante sana.